Ay, bana mambo vipi? Ni Mbula Media na Sele kama kawaida, na leo kwenye soko ya Burundian Market tupo saluni hapa ambapo wanasukaga wanawake na mambo mengine yanaendelea. So tumeweza kupatana na mfanyakazi wa hapa ambaye ana mawili matatu ya kuweza kutuambia. Za saizi mheshimiwa.
Poa.
Unaitwa nani?
Kerdunde ANKO Chila.
Anko Chini. Sasa we ni mwajiriwa ama bosi mwenyewe?
Mimi ni mwajiriwa.
Na unajihusisha na kazi gani hapa?
Hapa nazitisha na dread.
Kusuka dread. Na kazi hiyo ya kusuka ulianza toka mwaka gani?
Mwaka wa 2023.
2023. Na vipi, ulipitia shuleni ama ni talent ambayo uko nayo ndani?
Nipitia shuleni kisha ndio nikajifunza.
Na ulianzaanzaje kupenda kazi hiyo ya kusuka dread?
Hiyo dread mimi nimetaka dread. Tuma nikafuatilia hiyo mambo ya dread.
Yaani unapendaga dread. Kwa nini unapenda dread?
Naipenda tu, iko nzuri bana kwenye maisha ya mtu.
Sasa dread inasaidia nini kwenye maisha ya mtu?
Inatoa tu muonekano nzuri kwa kichwa, kitu kama hicho.
Yeah. Sasa kazi hii ambayo unaifanya, je, bosi ana wapatia kipato gani ambacho unaona ama kipato kipi ambacho wewe unaona ni kizuri katika kazi ambayo unaipenda?
Hiyo dread imelipa sawa. Inapatia kipato kidogo kidogo kwenye maisha, inasaidia kwenye siku za kuishi.
It means wewe unafanya kidogo kidogo. Sasa challenge zipi ambazo wewe unapitia hapa kazini?
Challenge haziwezi kukosekana kwenye kazi. Kwa sababu kutengeneza hiyo dread, unataka kutengeneza hiyo dread unaumia, crochet tena kupiga kwenye mkono, unachomeke, unatoka na vilonda kupitia hizo dread, lakini dread ni nzuri ba.
Dread ni nzuri. Sasa wewe kulingana na hii kazi yako, je, hakuna saluni nyingine hapa sokoni ambayo wana watu ambao wanasuka dread?
Kuko zingine salon nyingi sana zinasuka dread.
Sasa mnafanyaje competition ya wateja ambao wanapenda kutengenezwa dread hapa sokoni?
Kila mtu ule anataka kwa nani kinyozi mwenzake anataka aseme huyu anitumike dread. Haiko kila mtu atakuja kwako. Na salon na mkono wako unatumika, salon unatumika, ndio utapata wateja. Kila mtu anaenda fasi anataka.
Yani sasa wewe waga unawavutia nini wateja wako kulingana na kazi yako hii ya kusuka dread?
Wateja wangu nawavutia kuwatengeneza nzuri, style nzuri, nikiwa repair, nikiwatengeneza kachomoa dread, nikirepair, funga style nzuri kabisa.
Sasa hii saluni yenu inaitwaje?
Neema.
Neema. Na mwenye hii saluni je, ni mama ama baba?
Ni mama.
Ni mama.
Mke wa bosi.
Ndio bosi mwenyewe. Sasa kwenye kazi ambazo wewe unazifanya na kazi hii ambayo unafanya wewe ni nzuri, wewe waga unaongea nini na wateja wako ama unakuwaga unawavutia kivipi wateja wako ili wasikuame waendelee kuja kusukwa dread hapo?
Kitu cha muhimu ni maongezi mazuri. Wakati una mteja unaposha ongea naye mzuri, kuelewana yani. Mkielewana ndio unamvutia, ukavutia mteja, unajua kuongea na mteja. Ukiongea na mteja halafu hata kuja nakimbia.
Na kuelewana yani kimaongezi, na vipi kulingana na kipesa? Je, kulingana na kazi yako labda ilikuwa inahitaji pesa fulani kiasi fulani, akasema umpunguzie, je waga unafanya mapunguzo ama ni hivyo hivyo?
Kama mteja anakuja anasema nipunguzie, napasha mpunguzie, anaangalie huyu mteja leo amekosewa. Najua wengine siku atapata hiyo kipato, lakini lazima nimshushie tu hiyo, nimpunguzie dawa.
Kwa sababu ni mteja.
Ni mteja.
Sasa unaweza ukashauri nini vijana ambao hawajihusishi na kazi hapa kambini, ambao wanarandaranda tu, hawana kazi za kufanya, wanatulia tu, wanasema kufanya hizi kazi za chini chini ni kama dharau?
Anaambia vijana wajitume, wasikalie hii mambo tu ya kuzunguka na shinde mtaani, hakuna kazi, hakuna nini. Mjitume, kuna talent ziko mingi vijana, lakini watu hawajitume, wanajiachililia. Naomba tu vijana wajitume, watafute hata zingine shughuli kama ya kinyozi, zingine tu kwa jituma, sikae tu nyumbani na hakuna job yote.
It Means wajitume. So guys, hayo ndio maneno ya ndugu yetu nani tena?
Naitwa Ker Dunde Anko Chila.
Anko China. Na vipi mtandaoni, je, wago unapatikana wapi zaidi?
TikTok, Instagram ndio napatikana, Facebook tu.
Sawa, unaitwa nani huko?
Naitwa Anko Chini ndio naitwa huko. Ndio Facebook.
Na TikTok je?
Anko Chila tu hivyo hivyo.
Zote ni Anko Chila.
Jina moja tunatumika hapo.
So guys, hapa ndo saluni kwetu. Kama unapenda kusuka rasta, unapenda kusukwa style za kike kike kama unavyoona sister yetu huko nyuma anasukwa, ni wewe tu karibu yako unakaribishwa sana na Anko Chine yuko hapa kwa ajili ya kukutengeneza rasta ili upate kuonekana vizuri na muonekano mzuri. Unajua master wengi saizi wanapenda sana kusukwa rasta. So guys, na mashauri yake ni kwamba vijana mjitume. Msiwe mnakaakaa tu. Kijana hapaswi kukaa, kijana ni mtu wa kujituma. Fanya kazi na mdogo mdogo utapata malengo yako ambayo unataka. So usikose kufollow, kusubscribe na kulike ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.